Tuzungumze na golikipa wa klabu ya Geita Gold ambaye jana alikuwa langoni dhidi ya Young Africans, lakini tunafahamu ni mchezo wake wa kwanza kwenye ligi ya NBC akicheza hapo jana. Alitokea Zanzibar kwenye timu ya Mlandege, alishawahi kucheza huko dhidi ya Simba Sports kwenye kombe la Mapinduzi. Sasa anakipiga Tanzania kwenye ligi ya NBC, klabu ya Geita Gold. Umekuwa mchezo wa namna gani? Anaitathmini vipi ligi ya NBC? Lakini Young Africans amewaonaje hapo jana na magoli yale matatu ambayo aliruhusu, lakini alichomoa baadhi ya mashambulizi ya Young Africans. Karibu tumsikie lipi la kutuambia. Yusuf, habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Mzima? Tukukaribishe kwenye ligi ya NBC sasa.
Nimekaribia.
Tuambie ulikuwa mchezo wa namna gani? Mwalimu akikuamini na kukupa nafasi jana dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wako wa kwanza.
Ulikuwa ni mchezo mgumu kiupande wangu. Mwalimu aliniambia nitulie, niweze kucheza mpira ni kawaida, yani niweze kucheza mpira kawaida, nisiwe na hofu ya aina yoyote ile. Namshukuru Mungu nimefuata maelekezo, nimecheza vizuri, hivyo tumefanya makosa tukaadhibiwa.
Wakati una train na unajua kabisa pengine nitaanza kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, kitu gani hasa ulikuwa unafikiria kwenye kichwa chako ukizingatia wana mastriker ambao mmoja anaongoza kwenye ligi kuu Mayele, lakini pia wana Musonda ambaye pia anakuja kwa kasi?
Kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria kwamba kwanza kuizingatia yale ambayo ananifunza mwalimu, kuyazingatia, kuyafanyia kazi ili kuja kucheza mechi yangu vizuri. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana, na kuwafikiria wale mastrika wao jinsi gani nitaweza kuwakabili katika kuja kushambulia katika lango langu. Ndio hivyo.
Wakati huo ukifikiria kwamba kuna mmoja anaongoza katika idadi ya magoli Mayele,
Vile vile nilikuwa pia nipo alert sana kwa kama atapata nafasi ya kucheza niweze kumkabili vizuri. Hivyo.
namna ambavyo umeenda kwenye mechi na namna ambavyo kile ulichokutana nacho umeshaelewa nini ambacho mwalimu alikuwa anazungumza mwanzoni?
Nimeshaelewa mwalimu alichoniambia, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na tulienda pale kwa kuwaheshimu kama Yanga, kuwaheshimu, na hususan katika position yangu mimi niliwaheshimu sana kama Yanga. Sijataka kufanya makosa kila wakati, yani kufanya makosa kama golikipa. Nimekaa kucheza kwa umakini zaidi na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, lakini ndio hivyo, nimefanya mistake, nimeadhibiwa. Pia tunashukuru.
Mwalimu alikuwa akizungumza na wewe kwa namna ya kutoa hofu ya mchezo kama ule mkubwa ambao una baadhi ya wachezaji wazuri. Ulikuwa unaona ugumu mbeleni?
Kutokana sio mara ya kwanza kucheza katika kama vile, kwa sababu kucheza katika ligi NBC tuseme ni mechi yangu ya tatu. Hii ndio big match kwangu, lakini mwalimu aliniambia kwamba kwanza nisiwe napiga mpira kila wakati ovyo ovyo, kwamba niwe napoteza poteza mpira, ni relax kabisa, niweze kuanzisha, niweze kujiamini. Hivyo
Ulionekana kufanya vizuri kwenye kipindi cha kwanza, namna ambavyo Yanga alikuwa akizipiga zile kona mara kwa mara, ulionekana kuzuia. Kitu gani ambacho hasa pengine kilikuwa kinakupa ujasiri wa kila muda unakuwa upo karibu pia na mabeki wako?
ni kujiamini, ni kujiamini basi. Nimejiamini kwamba na mimi naweza. Kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo ambavyo nilivyofanya.
Mnarejea kipindi cha pili, mnaruhusu goli mbili za haraka haraka kwanza. Ilikuwaje? Tueleze, pengine wewe una kikubwa zaidi cha kutuambia, kwa sababu ndio ulikuwa katika eneo lile la ulinzi ukiwa na mabeki wako.
Yani kitu ambacho tulipoingia kipindi cha pili, kwa sababu wenzetu walivyoingia walikuja na approach nyingine, kwa maana walivyokuja wamekuja kuforce. Kwa hiyo walituini katika sekta hiyo, wameforce na wakapata nafasi, wakaweza kupata magoli.
Bila shaka wakati unaingia uwanjani ulishaona ile first 11 ya Young Africans, ukaona hayupo Fiston Mayele, kama vile kulikuwa kuna huenda uliipata.
Kweli nilipata afueni fulani, lakini vile vile waliokuwepo wamenipa changamoto na nashukuru nimepata changamoto, nimejifunza kitu kupitia kwao. Kwa hata mara pili nitapokuja kucheza nao, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo, baadhi ya makosa ambayo yamefanyika hawezi kufanyika tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukijaliwa.
Nani alikuwa anakupa hofu sana?
Katika kikosi cha Yanga sana Mayele.
Ile first 11 ya mwanzo.
Ulivyoingia alikuwa kilichocheza jana Mayele alikuwa hayupo.
Musonda.
Kennedy Musonda, namna ambavyo alikuwa anacheza.
Jinsi anavyocheza, jinsi anavyorani vile ndo ambao kwa sababu alikuwa anapiga sana. Ni yeye.
Baadhi ya makipa wamekuwa kukutana na kadhia ya mashuti au zile faulo za Stephane Aziz Ki. Wakati anaingia kipindi cha pili, hukuwaza au hukuwa unashuka sema mbona kama kuna kitu kingine kinakuja?
Nimewaza kwa sababu nimeshamwangalia mechi zake ambazo anazocheza, ambazo anapata faulu, ambavyo mipira yake ambayo anapiga, na nilijipanga kuweza kukabiliana nayo, kuweza kuisaidia timu yangu na mimi mwenyewe pia.
Ulishukuru pale ambapo hakukutokea faulo eneo la karibu.
Kwa maana nilipanga na safu yangu vizuri kuweza, kwa maana akiweza kupata mpira waweze kumbloki asiweze kuleta madhara katika lango letu.
Namna ambavyo mlipata goli la kwanza, kuna kama confidence iliwajia mkawa timu yako inarudi sana nyuma na kuzuia.
Ni kweli kutokana tulipopata goli tuliweza kupata confidence, kwa maana tulijua, tuliamini kwamba na sisi tunaweza, kwamba tunaweza kupambana. Lakini ndio hivyo, risk haikuwa kwetu, tukapoteza mchezo.
Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kiwango cha Abdul Swamad jana, namna ambavyo aliperform, amecheza vizuri sana. Kwa upande wako kutoka Young Africans, nani umeona alicheza superb jana?
Kwa Yanga ambao wamecheza vizuri sana, Mzize.
Clement Mzize. Na alikuwa na kosa kosa nyingi.
Clement Mzize na ambaye alikuwa amekosa kosa nyingi sana pale. Hivyo.
Goli gani ambalo hukulitarajia kwa wakati ule, kwa sababu alifunga goli tatu, na lipi ambalo pengine unasema hili nitalikumbuka mara ya kwanza nilipokutana na Young Africans nilifungwa?
Goli la pili niliucheza mpira ule ulikuwa una nguvu sana, yani ulishindwa kukaa mkononi. Katika kucheza nilitaka kupush kutoka nje, risk haikuwa yangu, karudi ndani. Ile goli siwezi kulisahau, ni goli ambalo liliniuma sana.
La Clement Mzize hilo pia.
La pili hilo.
La pili. Mpaka sasa umecheza mechi hizo takriban tatu. Umeionaje ligi ya NBC ukiwa Geita Gold?
Ligi ni ngumu, ina changamoto zake tofauti na ligi ambayo nimetoka. Ina changamoto zake kwa maana kuna wachezaji ambao wametoka sehemu tofauti tofauti, hivyo ni tunakubali. Yani ina changamoto in short.
Ina changamoto. Ila umejipangaje sasa kwa upande wako kukabiliana nao?
Ina changamoto. Nijipanga vizuri kuweza kukabiliana nazo changamoto, na Mungu inshallah atanisimamia, tapambana vizuri.
Nani anakuvutia sana mpaka sasa kwenye ligi ya NBC?
Watu wengi ndio wananivutia.
Kwenye hao wengi hasa unitajia wawili au mmoja?
Yani katika wachezaji wa ndani ama whether goalkeeper.
Tuanze na golikipa alafu utanitajia hawa wengine, kwa sababu golikipa kama nikupe tu hiyo basi nafasi, chance ya upendeleo.
Sema hizo nilikuwa ni kichonganishi hicho.
How?
Kwa sababu kuna magolikipa wengi ambao wananivutia na
Hapana, unajua kwenye maisha kila mtu ana role model wake. Mimi naweza kusema labda role model wangu alikuwa Zora Yunus kipindi yuko BBC, pengine ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia.
kwa hiyo role model wangu mimi
Yes, kwenye ligi ya NBC.
NBC Aishi.
Aishi Salum Manula. Ni mtu ambaye unamfuatilia pia.
Namfuatilia Aishi. Wapo ambao wengi nafuatilia Aishi, Diarra nafuatilia, hata nje wapo na ambao nawafuatilia wengi wengi tu.
Kutoka nje?
Stegen, kipa Barcelona yule Emmanuel Neuer, kitu kama hicho.
Sawa, pengine kwa ligi sasa ukiachana na hiyo sehemu ya goalkeeper, mchezaji gani ambaye kwako anakuvutia?
Mchezaji ambaye ananivutia jinsi anavyocheza.
Sio tukaniambia kutoka kwenu, maana ushindi.
Mchezaji ambaye ananivutia kutoka katika ligi hii ambayo mimi nacheza, ambaye ananivutia ni Sure Boy.
Babu Kaju, nilijua tu.
Babu Kaji.
Ndugu yako hapa Abdul Swamad ametoka kunitajia nani? Ametoka kumtaja nani? Fei, ametoka kumtaja Fei. Kidogo na Mudathiri. Sasa kama vile mnaleta kaundugulization hapa.
Ni wote ambao wananivutia.
Namna ambavyo unamtazama Sure Boy tu, unaweza kumuelezea kidogo?
Kwa sasa siwezi kumuelezea.
Lakini kwa sababu ni homeboy.
Kwa sasa siwezi kumuelezea. Hivyo yani.
Ila kiwango chake.
Kiko vizuri, anapambana vizuri hivyo.
Sawa, waambie lolote Mashabiki wa Geita Gold sasa upo nyumbani kwao na wanakuamini na wanakutegemea kama mtu ambaye unaweza kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi niweze kusema washabiki wa Geita Gold watu support timu yao, kwa maana tutapambana kuwaletea mazuri katika timu yao, na hususan mimi mwenyewe nitapambana ili kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya Geita Gold.
Nyumbani visiwani wanasema huku hakuna Mzanzibari, sio ndio maneno gani?
Hata visiwani vile vile,
Hakuna Mzanzibari ambaye amepoa kwenye soka wanasema.
hata mimi na vile vile naambia nyumbani vile vile waniombee kijana wao, nitapeperusha vizuri bendera ya Zanzibar na inshallah Mungu atanisimamia vizuri.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Na yeye nakushukuru pia, asante pia.
Asante sana.
Haya, poa.
Naam, golikipa huyo Yusuf Abdullahi wa klabu ya Geita Gold akizungumza hapo mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao wa jana dhidi ya Young Africans. Amezungumza mengi mazuri, bila shaka hata wewe pia itakuwa ni furaha kwako kumsikiliza kile ambacho alikuwa akizungumza hapo. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Young Africans anaruhusu goli 3, lakini aliokoa mengi ambayo pia angeweza kufungwa dhidi ya Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa Mipango nyuma ya kamera.